Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpenzi unayenifuatilia saa hii katika channel yangu na katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nina ujumbe mmoja ambao Mungu ameuweka ndani yangu, umekuja kwa kasi sana kwa habari ya kung'ang'ania jambo mpaka litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumekuwa tukikumbana na vitu mbalimbali ambavyo vinaumiza na kukatisha tamaa. Mara nyingi tumekuwa tukipita kwenye hali ngumu na hali ambazo zinaumiza moyo. Muda mwingine utamani tena kuendelea mbele. Lakini nina neno moja ndani yangu ambalo nimekuwa nikilisikia Mungu akiliweka kwa kasi sana kwa habari ya kung'ang'ania jambo mpaka litokee. Na tunapoenda kujifunza kwa habari ya kung'ang'ania jambo mpaka litokee, tutaenda kusoma katika kitabu kile cha Rutu. Cha Rutu, ukianzia Rutu sura ya kwanza, unakutana na habari ya Naomi na wakwe, kwamba Rutu alikuwa ni mkwe, mke aliyeolewa, mdada aliyeolewa na mtoto wa Naomi. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Rutu sura ile ya 8, sura ya kwanza mstari ule wa 8 inasema, kisha Naomi akawaambia wakweze, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwake. Mamae Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawapa busu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuata mimi? Je, mimi ninayo watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejijua msiwe na wanaume? Mngejizuia msiwe na wanaume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Orpa akambusu mkewe, lakini Rutu akaambatana naye. Pigia mstari kwenye mstari wa 14 neno kuambatana. Biblia inaeleza kwamba Rutu akaambatana naye, naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika hizi chache ninataka nizungumze kwa habari ya kung'ang'ania jambo mpaka litokee. Kuna baadhi ya mambo ambayo unayahitaji yatokee kwenye maisha yako, hayawezi kutokea kama hilo jambo utaliacha hewani, utalichukulia kawaida, utaliona ni jambo la kawaida, umekuwa ukifanya hivyo, umekuwa ukiishi hivyo. Hauna effort yoyote, hauna jitihada yoyote unayoweka kwenye hilo jambo hadi litakapotokea. Sasa ninasikia msukumo wa ndani yangu wa kukueleza mambo machache sana ya kwamba unahitajika kung'ang'ania hilo jambo. Kama ni maombi unaomba, hilo ombi omba hadi ling'ang'ania hadi litakapotokea. Kama kuna kazi unafanya, kazi hiyo unayoifanya ifanye hadi itakapokuletea faida, ndipo uiache. Kama na sio tu kuiacha, kuiboresha zaidi. Au kama kuna jambo fulani ambalo limekuwa likiusumbua moyo wako, hilo jambo hakikisha linaondoka. Kama kuna tatizo fulani ambalo lipo, usiliache hewani. Kuna watu wengi wamekuwa na changamoto ya kuignore matatizo. Usiignore tatizo, hakikisha unapambana kama ni tatizo hadi linaondoka au hadi linasovika, hadi linapatiwa ufumbuzi. Sasa Rutu alichokuwa anakifanya mahali hapa, ndiyo amefiwa na mme wake, Na sasa amebaki na mama mkwe wake, na utamaduni ulikuwa kama angekuwa huyu Naomi ana watoto wengine wa kike, wa kiume, angeolewa na watoto wengine wa kiume. Lakini kilichokuja kutokea kwa Rutu ni jambo la kushangaza sana ambalo wengi walishindwa. Ukiangalia hata shemeji yake Orpa alishindwa, akabidi akasema kiukweli mimi sintaweza kuendelea na wewe, kwa sababu alikuwa anaona ni bora aondoke, hakuwa anajua nguvu ya kuambatana na Naomi. Ukija kumfuatilia Rutu kutokana na kung'ang'ania, Rutu hakuishia hapo. Huyu Rutu unayemuona leo hii na tunayemsikia katika kitabu hichi cha Rutu sura hii ya kwanza, hakuishia hapo. Ndio huyu Rutu ambaye Masihi Yesu Kristo amekuja ametokea hapo. Sasa ninatamani kuna baadhi ya jambo linatakiwa lipitie kwako, baraka zipitie kwako, hazitatokea mpaka utakapoamua kung'ang'ana, mpaka utakapoamua kulishikilia hilo jambo hadi litakapotokea. Kuna baadhi ya uchumi utatakiwa kufika, lakini hautafika kwenye hiyo level ya uchumi hadi utakaposhikilia hilo jambo lako la kukufikisha kwenye huo uchumi hadi litakapotokea. Usiache. Mara nyingi tumekuwa wahanga wa kuacha mambo na yanaishia hewani. Mara nyingi tumekuwa tunaumizwa. Mara mtu akiumizwa tu kidogo anajihisi kutokuvunjika moyo. Wadada, mna hiyo changamoto. Kwa mara nyingi ukiumizwa na jambo fulani hujihisi tena kuendelea mbele. Kama ulikuwa unaimba unaacha na kuimba, kama ulikuwa sijui unafanya nini unaacha. Ninatamani kama uliumizwa ukaacha, urudi tena ung'ang'anie jambo hadi litakapotokea, ung'ang'anie kitu hadi kitokee, kiwe halisia. Rutu alisema usinisini kuache. Na wewe hata shetani atakapokuambia unamwambia shetani usinisini liache hili jambo, kwa sababu hili jambo lina matokeo. Mtu yoyote akija akikushauri kwamba acha hicho unachokiacha, unachokifanya, mwambie usinisini liache hili jambo hadi litakapotokea. Sasa hebu ona matokeo ya Rutu kuweza kung'ang'ania hili jambo. Jambo lililokuja kutokea, huyu Rutu tunayemfahamu sisi ndiye Rutu ambaye baadaye alikuja kuolewa na Boazi mjomba wake na Naomi. Na huyu Boazi alikuja akamzaa Obedi. Obedi kikatajwa kizazi, na kutokea kwenye hicho kizazi cha Rutu ndipo tunakuja kumuona Masihi Yesu Kristo anazaliwa katika ukoo huo wa Rutu. Sasa vipi kama Rutu angeishia njiani na kuacha? Kumbe kuna baadhi ya baraka kwa sababu ya kuignore na kuacha, unashangaa baraka hizo zimekupita, unashangaa jambo hilo limekupita, unashangaa jambo hilo halitokei tena kwenye maisha yako. Ninakusihi katika jina la Yesu, mahali huko uliko, kama kuna jambo umelianza usiliache hewani. Hakikisha hilo jambo unalifanya juu chini hadi litokee. Kama kuna kazi umeianza, hata kama umekatishwa tamaa, usikubali ukaiacha hiyo kazi hadi itakapoleta ile picha ambayo unayo, hadi itakapoleta lile jambo ambalo unalo. Ninaweza kuashumu, japo kwenye Biblia haijaandikwa, kwamba Rutu alikuwa na picha ya familia ya Naomi, na Rutu akajua kabisa mbaraka wangu uko kwa huyu Mungu wa Naomi, uko kwa huyu Mungu ambaye ninamwamini, ambaye alinipa mume kutoka kwenye ukoo. Ninaamini kuna mbaraka wangu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuumiza, kuna baadhi ya mambo ambayo yatakutesa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakusumbua. Ninaomba nikuombee kwamba hilo jambo ulilolianza, hilo jambo unaloliombea, usiache hayo maombi hadi litakapotokea. Kama kuna biashara umeianza, usiiache hiyo biashara hadi itakapotokea. Kama kuna kazi umeipata, usiiache hadi itakapotokea. Ninaomba nikuombee mahali ulipo neema ya kung'ang'ana hadi jambo litokee kwa dakika hizi chache, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema e Bwana juu ya mtu huyu aliyenisikiliza kwa dakika hizi chache. Ninaomba neema ya kung'ang'ana, neema ya kustahimili kwenye hili jambo ambalo analiombea, kwenye hili jambo ambalo analihitaji, kwenye hii idea alionayo, isiishie njiani. Kachachue ndani yake hari ya kulifanyia kazi hilo jambo hadi litakapotokea. Kainue ndani yake hari na morali ya kufanya mambo hadi yatokee, katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako Mungu.
Ikawe juu yake kwenye kila jambo ambalo Bwana ameanza kulifanya. Hata kama alivunjika moyo, mpe neema ya kusonga, mpe neema ya kung'ang'ana, mpe neema ya kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana na ukawe juu yako, neema ya Bwana na ikawe juu yako, uwezesho wa kimungu na ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa maana mtu wako huyu ataenda kupokea baraka na neema ambazo Mungu umezipanga kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakutokee, baraka za Bwana zikawe juu yako, uwezesho wa kimungu ukawe juu yako. Ninaibariki siku yako, ninabariki unachoenda kukifanya, ninabariki hicho utakachong'ang'ana hadi kitokee katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu si dhalimu, yeye aliyeahidi atahakikisha jambo limetokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakusihi sana katika jina la Yesu, endelea kumkumbusha Mungu ahadi zake, endelea kumkumbusha Mungu mambo ambayo amekuahidi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu na ikawe juu yako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia katika masomo mbalimbali. Ninaomba neema ya kung'ang'ana hadi jambo litokee. Usikubali kuishia njiani, usikubali kukatishwa tamaa. Hata kama watu wakikwambia acha, hakikisha umemthibitisha Roho Mtakatifu na una taarifa za kimungu, na ukithibitisha Mungu yupo kwenye hilo jambo ambalo unalihitaji, hakikisha unaling'ang'ania hadi linatokea. Usikubali liishie njiani, usikubali liishie njiani. Hakikisha unang'ang'ania muujiza wako hadi unatokea. Amen.